Nataka sisi zote tupige makoti tuombee huyu mzee.
Sasa bili inakuwa mara mbili. Eldoret Hospital radiotherapy ya kuchoma, na huku accommodation, doctors fee, lab, pharmacy, nutrition plus others. Bili huko ndio iko bili juu sana, karibu 500 as per now, kwa sababu angali huko wiki ijayo itakuwa imefika 5 something. Ndio nimekuomba ukuje kwa boma langu, nimefurahi.
God is good and all the time.
Kama Farouk ako hapo, mambo yetu itakuwa vizuri. Mama laona shamana ni mama shina.
Nilikuwa na watoto saba, bahati mbaya watatu walienda, nimebaki na vijana wawili na wasichana wawili. Ni kifo ya watoto yangu sana na accident. Ule ya kwanza askari, huyu hakupata accident, huyu alikufa tu kifo. Ne pressure era holanga ola muri choni alalirada muroko lani manga. Hata huyu juzi juzi alipata accident, but mzuri amepona, lakini mwenye anafuata huyu alipata accident akakufa. Bwana ya huyu tulisika mwaka jana, alipata accident akakufa. Nalirata awe ne pressure muroko lani manga. Muulire munyopara muri alalira hii. Mheshimiwa, mimi shida yangu tu ni ugonjwa ya mama. Mama alianza kuanzia mwezi wa 2010, nikampeleka referral, wakatoa hiyo tumor. After 10 years, tena 22, nikapeleka Eldoret Hospital, tena wakatoa. This year again, mheshimiwa alianza kuanguka chini. Nikapeleka Kakamega, nikapeleka Bungoma, lastly nikapigia Dr. Rono Eldoret, akaniambia mlete. Vile nilipeleka akasema mpaka huyu aende kwa theater. Tena wamempasua. Nikamleta hapa 2 weeks. Daktari akaniambia uende uchukue majibu. Vile nilienda Eldoret kuchukua majibu, akasema you bring her back. Tena ndio nikamrudisha ako mpaka saa hii. Sasa bili inakuwa mara mbili. Eldoret Hospital radiotherapy ya kuchoma, na huku accommodation, doctors fee, lab, pharmacy, nutrition plus others. Bili huko ndio iko bili juu sana, karibu 500 as per now, kwa sababu angali huko wiki ijayo itakuwa imefika 5 something. Ndio nimekuomba ukuje kwa boma langu, nimefurahi. La pili, Mheshimiwa Kevin, wewe ni kijana wangu mzuri, asante. Ndugu Daniel Tuwei, former councillor, asante. Ndugu zangu Tom Sakwa, chairman Estoi, kanisa langu la SDA, asante sana.
Nataka sisi zote tupige makoti tuombee huyu mzee. Sisi wote nikiwemo ndani. Kila mtu usikae kwa kiti, naomba.
Tunaomba. Mtakatifu, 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 Mungu wetu uishiye milele. Jina lako litukuzwe kwa sababu ya ukuu wako Bwana. Asante Bwana kwa kuchagua siku hii iwe jinsi ilivyo katika mji huu. Bwana, ulijua kwamba haya yakitendeka, Mama Marita ataamuka, atatoka hospitali, atarudi nyumbani. Jina lako litukuzwe. Asante Bwana kwa kujibu maombi yetu siku ya leo, kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakutumainia kila wakati kwa sababu wewe ni Bwana. Baba, asante kwa mzee wetu kijana Farouk ambaye amefika kwa ajili ya shughuli hii Baba. Asante kwa kumwelekeza. Asante kwa kumteua. Asante kwa kumchagua. Asante kwa kumleta. Bwana, ukamuinue katika hali zake zote. Umbariki atokapo na ingiapo, kwa sababu wewe ni Mungu. Baba, mzee John ako mikononi mwako. Licha ya kwamba pia yeye pia ni mgonjwa, Mungu wetu, tunashukuru kwa sababu unamjua vyema. Tunajua ugonjwa wote utatoweka siku ya leo. Shetani ambaye amepiga kambi katika mji huu Bwana, tunamlaani na kumkemea katika jina la Yesu na akapate kushindwa. Shetani akapata kushindwa. Wacha Bwana jina lako lihimidiwe. Wacha Bwana ukuu wako uonekane. Wacha Bwana mwanga wako ukamulike katika mji huu. Bwana, wote ambao wamejitokeza kwa Mwako. Tunajua utatenda kwa sababu wewe ni Mungu. Tunajua utatenda kwa sababu wewe ni Bwana. Ulisema kwamba wewe ni ngome yetu Baba. Tunakulilia wakati huu, tenda yaliyo makuu Bwana. Kila goti limepigwa kwa ajili wa ugonjwa wa Mama Martha, Mungu wetu. Tenda ishara siku ya leo Bwana, tenda ishara siku ya leo. Wacha mapenzi yako yatendeke kwa sababu wewe ni Mungu. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe Bwana, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.